Wakati huo huo, mtazamaji, ni kwamba makundi ya kutetea haki za kibinadamu kutoka maeneo mbalimbali nchini yamekashifu kuuawa kwa kina mama watatu wakongwe pamoja na mzee mmoja katika kaunti ndogo ya Marani, kaunti ya Kisii. Inasemekana ni mzozo wa mashamba ndio uliochangia kutekelezwa kwa ukatili huo.
Makundi mawili ya kutetea haki za kibinadamu yalifanya maandamano ya amani huko Kisii yakishutumu mauaji hivi majuzi ya wakinamama wakongwe wawili pamoja na mzee mmoja. Esther Okech ambaye ni mkurugenzi wa shirika la KFAA alishutumu mauaji hayo na kutaka sheria kufuatwa.
We are saying that the right to life is sacrosanct in the Kenyan Constitution, and we must ensure that as a community we uphold that particular right, and that as a community we look at the issue of women's rights to land rights, and that we cannot be every day, and this is not a first one. We know the history from this particular region, and not only this region, in Kilifi, and I know also in some areas of Kisumu, where women, particularly older women who are widows, have been killed in their homes for such kind of allegations.
Kwingineko, kina mama kutoka eneo la Limanet katika kaunti ndogo ya Narok Kaskazini waliandamana kupinga kuongezeka kwa visa vya ubakaji katika eneo hilo baada ya msichana wa umri wa miaka 10 kufariki baada ya kunajisiwa.
I have to defend children now. Because kama huyu alienda, it is now the police. But how about the ones who are living? Lazima tukae hapa chini tuseme tukiwa serikali, what are we going to do to protect those ones? Wanatoka 3 kilometers, 4 kilometers, 6 kilometers kwenda shule.
Katika kaunti ya Mandera, serikali kuu imeanzisha mpango wa kuwakinga watu kutoka jamii zinazokabiliwa na athari katika maeneo kame humu nchini. Halmashauri ya kitaifa ya kushughulikia majanga humu nchini leo ilizindua magunia 8,500 ya lishe kwa mifugo ambayo itasambazwa katika kaunti ya Mandera. Akizungumza wakati wa hafla ya kuzindua magunia hayo ambayo yatasambazwa katika kaunti ndogo za Takaba na Elwak, kaunti ya Mandera, mkurugenzi wa halmashauri hiyo kwenye kaunti hiyo Hussein Alio amesema lishe kwa mifugo ni muhimu katika kuhakikisha mifugo wanastahimili ukame.
Hii chakula is not for sale, ni free of charge. Serikali ya Kenya through European Commission ndio imetupatia hii chakula, iende kwa watu, isiende kwa maduka ya watu, tunataka iende kwa livestock.
Wakati huo huo, mbunge wa Kaloleni Paul Katana ametoa changamoto kwa waziri wa elimu Profesa George Magoha kusitisha marufuku kwa matumizi ya basi za shule kwa uchukuzi wa umma, akisema husaidia kukusanya pesa za ziada.
Lakini ile gari itataka mafuta, dereva anataka kulipwa. Kama watu wanaruhusiwa kukodisha gari ili tuweze kupata mafuta na tuweze kulipa dereva, kuna makosa? Kuna makosa? Maana ikiendelea kuketi vile, gharama itarudi tena kwa nini? Nyinyi wazazi.